Yakobo sura ile ya pili, Yakobo sura ya pili na mstari ule wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Jambo ni hili, kama unamwamini Yesu, onyesha matendo yako kwamba unamwamini Yesu. Matendo yako yaonyeshe kwamba yanamwamini Yesu. Usiseme unamwamini Bwana Yesu alafu matendo yako yanatendwa kwenye dunia yanamtukuza shetani, au matendo yako yanamtukuza mtu. Matendo yetu yamtukuze Bwana Yesu tunayemwamini. Yafaa nini ukisema unayo imani lakini huna matendo? Onyesha kwa matendo yako kwamba matendo yako kweli unamwamini Yesu. Njia zako, usemi wako, kuvaa kwako, kila kitu chako kithibitishe kwamba unamwamini Yesu. Kilicho ndani yako kitathibitika kwa matendo kwamba kweli unamwamini Bwana Yesu na Yesu ndiye Mwokozi wako. Onyesha kwa matendo. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mjaze neema mtu huyu, aendelee kujua, aendelee kufahamu, aendelee kuelewa. Roho Mtakatifu mjaze, tie nguvu na uweza wako mvute, asimame imara katika imani. Bariki kwa utukufu wa jina lako Mwokozi, amen.